Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Naona bwana hapa ameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa na Hakan Katifa pamoja na Mama Dangote. Watu wanasema kwamba bwana, pesa ni sabuni ya roho, lakini vile vile pesa ni sabuni ya sura. Watu wanacheka sana kwamba alivyokuwa Mama Dangote ukilinganisha na sasa hivi ni vitu vile tofauti kabisa. Lakini kama tunavyosemaga, hata Diamond Platnumz pia walishagawahi kusema kwamba mtu bwana, ukipata pesa kidogo hata sura yako inabadilika. Diamond Platnumz akasema kwamba mimi nilikuwa nafanana sana na Idi Santos, lakini mimi baada ya kupata pesa kidogo sura yangu imebadilika kutokana na vitu vingi na nini navifanya kwenye mwili wangu, so sura yangu inakuwa makini safi. Unajua zile kujitunza sana, mimi msanii, dunia inanitazama. Kwa maana yake anajikuta anang'ara, au sio? Ya, lakini anasema kwamba kipindi ana pesa alikuwa anafanana sana na mdogo wake. Kwa hiyo unaweza kuona pesa inakubadilisha sura, pesa inakubadilisha kila kitu. Na hata ukiangalia let's say labda Hamisa Mobetto alivyokuwa mwanzo ubinti wake ni tofauti na sasa hivi. Wengine pia wanaenda mbali zaidi, wanasema hata Zari the Boss Lady pia alivyokuwa binti na sasa hivi ni vitu vile tofauti, au sio? Ya, ndivyo hivyo hivyo hata kwa Mama Dangote pia alivyokuwa kipindi hana pesa, japokuwa tayari umri wake ulikuwa umeshaenda, lakini kwa sasa hivi baada ya mwanae kuwa amepata pesa kidogo, kuna pesa ya kula, ya kubadilisha magari, ya kuvaa nguo nzuri, kutoka sehemu yoyote na kwenda unayoitaka wewe. Kwa lazima unawili, lazima unawili. Yani hiyo ni pigo garagaza, lazima unawili. Kwa hakuna cha kuchekana. Hakuna cha kuchekana. Maisha ya mtu ambaye kipindi hana pesa ni tofauti na mtu na maisha yake kwenye kipindi ambapo atakuwa amepata pesa. Ni wachache sana ambao wanabaki kama walivyo. Ni wachache sana kwa sababu kule ambako una pesa unakuta mtu unahangaika, unapambana na makazi aina tofauti tofauti, stress zina wanasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo pia vinasababisha mtu azeke mapema ni stress, au sio? Mawazo, usongo wa mawazo, kwa sababu sura yako inakuwa umejikunja muda wote, ni huzuni, kuona kuta yani huna furaha, huna nuru, kwa unakuta lazima uzeke. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba bwana, hata haya matamasha cheka tu na nini, yani matamasha fulani hivi ya kuchekesha, wanasema ni sometimes ni muhimu kwa afya kuwa unaenda kule, inaongeza umri. Kuongeza umri kivipi? Kwa sababu unapocheka manake unatoa ile huzuni moyoni mwako, unakuta unaongeza maisha yako kuwa marefu zaidi na zaidi kuliko kuwa mtu umenuna, ume maindi muda wote na nini, stress za maisha, ujala, umelala njaa. Kwa lazima sura yako iwe tofauti sana na pindi ambapo utakuwa umepata hela. Sasa Mama Dangote bwana, hapa inaonekana kabisa kwamba Jack ilikuwa imeshaenda, ukiangalia hapo, na Zari Boss Lady bwana alikuwa amekabeba Katifa. Mama Dangote design kama alikuwa anakachungulia fulani hivi, akaja akasema kwamba wao, akaja akaandika kwamba throwback Thursday. Akaja akasema kwamba bibi huyu bwana siku hizo za nyuma, hasa kwamba kiukweli pesa ni nzuri. Kiukweli it's true money is good. Kwamba kiukweli pesa ni nzuri kwa sababu huyu bibi enzi za nyuma, Mungu tu ndo anajua. Hapana, hata Diamond Platnumz ukimwangalia zamani jamani, kipindi anafanya zile show zake zile, anavua box anafanyaje mara nini sijui nini, unajua zile. Kiukweli alikuwa anaonekana kama age imeenda, lakini kumbe alikuwa ni kijana mdogo sana, kijana mdogo sana. Kwa hiyo ndio hivyo, ukiwa maskini unaanza kwanza kuzeeka alafu unakuja kuwa kijana, ni kitu ambacho kinawezekana. Mwingine akaja akasema kwamba mbona siku hizi Diamond Platnumz hasafiri au alikuwa analipiwaga nauli na Zari the Boss Lady nini? Kivipi sasa wakati kila siku mtu anasafiri? Ametangaza hapa hatua yake ya 4, naenda katika miji tofauti tofauti. Ameenda Marekani, wameshaachana na Zari, ameenda wapi, ameenda ampiga mashow manchi mengi. Unakuwa mgeni wa Insta nini wewe? Diamond anasafiri bwana sana. Tena sana ni kuliko hata naweza kusema kipindi kile yuko na Zari Boss Lady. Anasafiri sana, safiri sana. Kila siku Diamond Platnumz jina lake linazidi kukua, anazidi kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo kusafiri ni lazima, yani anasafiri sana jamaa. Sasa kwamba money is good, money is good jamani, let's work hard. Kwamba bwana pesa ni nzuri sana. Jamani tufanyeni tu kazi kwa juhudi. Of course Pesa ni kila kitu katika maisha. Ndio maana watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba ukiwa na pesa unampata mwanamke yoyote mtakaye kwa muda wote. Lakini kuna wengine ambao hawako after money, au sio? Ya, kwa hiyo lakini pesa kiukweli inakamilisha asilimia tuseme 70 ya maisha yako. Ukitoa mbali chakula, ni kwa sababu hata chakula pia ni pesa, ni maji ni pesa, kila kitu ni pesa. Kwa hiyo maana yake asilimia kama 80 tuseme kabisa maisha yako basi yameshikiliwa na pesa, au asilimia 90. Pesa ndo kila kitu. Ndio maana watu wengine wanajaribu kuimba, wanaimba sana kuhusiana na pesa lakini hawamalizi maneno. Tundamani anasema kwamba pesa iko juu ya sheria, ni mafukara ndo anaumia. Yaani haki yako lakini unadhulumiwa na unafungwa. So pesa kiukweli ni hatari sana. Pesa ni sabuni ya roho na ukipata jua we ni so. Tundamani huyo miaka mingi sana iliyopita. Sasa kwamba ila Mama Dangote sura ngumu, sijui alikuwa ana smile au amenuna au amekenua meno. Akaja akacheka kweli kweli kwamba eti Mama Dangote alikuwa na sura ngumu sana. Cause kipindi hicho pesa hamna ndugu yangu. Pesa hamna. Lakini hapa kipindi Zari Boss Lady yupo na Diamond Platnumz tayari Mama Dangote tayari Diamond alikuwa ameshaanza kupata pesa na nini. So labda Mama Dangote bado alikuwa hajaanza ile kunawili, au sio? Lakini pesa ilikuwepo, sema tu ile kunawili ndo alikuwa bado, lakini pesa ilikuwepo. Sasa kwamba pale ambapo pesa inafika, pale ambapo pesa inatua, basi kila kitu kinakuwa soft, maisha na kila kitu, mpaka umri unagoma kwenda. Kwamba bwana pesa ikitua tu katika imaa yako, basi kila kitu kinakuwa ni soft mpaka maisha unakuta umri ule unakuwa hauendi, unajiona bado uko ni katoto kadogo sana. Ndio maana Zari Boss Lady anafika time anasema kwamba najiona kama na umri wa miaka 18 jinsi ambavyo sura yangu ilivyo. Anachanganyikiwa sababu ya pesa. Ya, pesa ndo kila kitu bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.